Nimeamua ya kwamba nitafuata wananchi wa Kiambu ambao walinichagua. Ile msimamo nimetangaza, nimesema nimebadilisha msimamo. Na nimebadilisha msimamo kutoka kwa serikali ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta naenda kupatiana support kwa ile mlengo ambayo inaongozwa na His Excellency the Deputy President William Ruto. Fikira zangu zinaniambia ya kwamba mtu ambaye ni mwanasiasa anafuata watu wake, na mimi ni mwanasiasa na nafuata watu wangu. Watu wangu wa Kiambu wamenionyesha ya kwamba wao wamesonga, wameachana na Uhuru Kenyatta, wanataka William Ruto na wamekasirika. Na sijui kama mheshimiwa rais anajua watu wamekasirika. Watu wamekasirika kwa sababu zile salamu alienda kusalimiana, wanasema wao hawakuhusishwa. Pia hii maneno ameleta ya proposal ya kwamba chama ya Jubilee itashikana na ODM, wananchi wamekasirika, wanasema hawakumpatia nguvu ya kwenda kufanya masalimio na pia kuungana ama kuunganisha chama ya Jubilee na chama ya ODM bila kuita hata national management meeting ile ya chama. Tangu tuchaguliwe hatujawahi fanya mkutano hata mmoja wa chama. Sasa maneno tunaisikianga kwa TV, na mimi ni mwana Jubilee, nauliza, na vile nimepigania hii serikali hata kuniita kuniuliza maoni yangu. Sasa tunaona hiyo ni madharau, tunaona hiyo ni kuwekwa kando, tunaonekana kama hatuna nguvu. Kwa hivyo ni afadhali tuende tukafuate mtu ambaye anaona sisi tuko na maana, kwa sababu vile tunaona sasa tunadharauliwa, hatuwezi hata ulizwa maoni yetu, ni kuonyesha ya kwamba sisi hatuna maana. Kwa hivyo wacha tu tuende pahali tunaona kama tunapatiwa nafasi ya kusikizwa na kuulizwa maoni yetu. Hiyo ya UDA mkono, bado sisi ni wana Jubilee kwa sababu hakuna mtu ameresign. Sisi ni siasa tunapiga ya UDA, lakini kwa chama bado tuko kwa Jubilee kwa sababu tulichaguliwa na Jubilee. Na tunajua sasa ni wakati wa siasa, tunaanza kujipanga na ile gari ambayo tutabebwa nayo kwenda kwa bunge hile lilo lingine la 2022. Kwa hivyo sasa sijui kama ni nini waandishi mnaona mkichanganya kidogo, mnasema watu wamehama Jubilee wameenda UDA. Hapana, kuhama kwenda UDA ni kusema wewe uandike barua useme umehama. Mimi sijahama. Mimi nimeenda kusupport William Samoei Ruto kwa sababu huyo ndio najua ni kiongozi ambaye anajali masirahi ya watu wangu wa Kiambu kulingana na vile walikuwa wamekubaliana pale mbeleni. Na unajua mimi ni mwanakanisa na mimi ni mwana Mkristiano. Najua huwezi danganya. Ukimwambia mtu kitu ni vizuri unatimiza. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hajawahi tuita atuambie ni nini Ruto alimfanyia. Hajawahi tuita tuambie huyu mtu alifanya hii na hii na hii na hii. Vile tu mnaona akifanya maneno ya judges, hajaitana aseme judges fulani amefanya hii na hii na hii. Hii maneno ya kuficha maneno under the carpet ndio inafanya watu wakasirike. Sababu kama hataki judges, si mtu anasema judge fulani alifanya hivi na hivi na hivi. William Ruto alinifanya hivi na hivi na hivi. Kwa sababu hajaniambia mimi, basi sina budi kumfuata kwa sababu simuelewi. Namba mbili, ameita watu, amewaambia waende wapeleke chama yangu ya Jubilee, aipeleke ODM, na hajaniuliza maoni yangu. Sasa mimi kama ni mjumbe na sijaulizwa maoni yangu, na mimi nafikiria mimi ni mwana Jubilee na kila siku natetea hii serikali, si ni kuonyesha ya kwamba yeye hataki wanasiasa kama sisi? Nimeconsult wazazi wetu wa kongwe, wale wazee niko nao kwa kijiji, wale wa mama na wazee wa kutoka miaka 70 kwenda juu, na wamenieleza ya kwamba wakati Mzee Jomo Kenyatta alienda kule Lake Victoria akiwa rais, kuna jambo ambalo lilikuwa la madharau lilifanyika, na Kenyatta mwenyewe mzee alikasirika. Wakati alirudi hapa Ichaweri Gatundu, aliita wazee akawaambia na akawaelezea ya makasiriko yake, na akasema kutoka wa leo hiyo siku watu wetu hawawezi kufanya biashara ama wapatanishwe na hao watu wa Lake Victoria kabla wazee hawajakaa chini na wajadiliane. Na kwa sababu hiyo ni sauti ambayo ilitolewa na marehemu, sijaona kama kuna ceremony ama kitu yoyote imepangwa ya kutoa hiyo sauti, kwa sababu kwa Ukikuyu huwa tunasema sauti ya mwenda zake ikianguka lazima ichukuliwe na sauti ingine. Na sasa msipofanya hivyo kuna yale madhara ambayo mnapata. Kwa hivyo hiyo madhara mimi sitaki inipate, ndio maana nimemwambia Uhuru Kenyatta, rais wangu, kwa heshima sana, tafadhali tafuta wazee wako wale wakongwe, wale ambao walienda hiyo sherehe ya baba yako Ichaweri, mkae chini uwaombe ruhusa.
Na wakupatie ruhusa kwenda kusalimiana na kutengeneza chama mpya na watu wa Lake Victoria. Usipofanya hivyo, mimi ni Mkikuyu na ninajua zile cultural processes za Wakikuyu na madhara yake. Asante.